Mashabiki wenzangu, leo ushindi ni lazima. Leo TP Englebert Mazembe lazima afe kwa idadi ya goli 3 na kuendelea. Kwa kikubwa, waliopo nyumbani waje, tuliopo tuingie, tukawaangamiza wa Kongo.
Hata 10.
Hatutawafanyia fujo, ila tutacheza mpira ulio mzuri na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tutashinda hii mechi.
Inasemekana kwamba TP Mazembe baada ya mchezo wenu uliomalizika kwa sare kule Congo DRC hawakuwa na mechi nyingine yoyote katikati, walikuwa na maandalizi ya kutosha kujiandaa dhidi ya huu mchezo wenu. Hivi hauoni kama mechi itakuwa ngumu dhidi yenu?
Mchezaji anaimarika kwa kucheza mechi, tunaita match fitness. Kama hawakucheza mechi nyingi, that means hawana match fitness. Kwa hiyo kukaa kwa muda mrefu haina maana kwamba ndio wameimarika. Sana sana wamejipozesha wao wenyewe. Baada ya kucheza na game, sisi baada ya kucheza na wao tulicheza game nyingine. Kwa hiyo tuna match fitness, tuko imara. Kwa moja kati ya advantage ambayo sisi tunayo mpaka sasa ni match fitness ambayo wao wameikosa for almost a week. Sasa uone kama wamekosea hapo.
Lakini pia kwenye msimamo wa kundi nyie mnashika nafasi ya mwisho, mna pointi 1, lakini pia wapinzani wenu leo wana pointi 2. Hivi hauoni mechi kama itakuwa ina ushindani wa kitofauti kidogo, kwa sababu endapo mmoja wenu kati yenu atapata pointi 3 muhimu, ina maana atasimama juu ya mwenzake, na kama Mazembe atafanikiwa kupata sare atakuwa juu ya mwenzake. Unaizungumziaje?
Sahihi. Ni kweli tuna pointi 1 na ndo tunaburuza mkia. Ni sahihi, hujakosea. Ila mechi ya leo ndio inaenda kubadilisha msimamo. Tunaenda kupata pointi 3, tunakuwa na jumla pointi 4. Yeye tunamwacha pale na pointi zake 2.
Unataka kumaanisha kwamba leo tutarajie kuona dalili na matumaini ya kuelekea robo finali?
Okay, dalili ndio kama hizi. Hebu angalia ule umati ule. Tunasema umati Muhammad, hebu angalia kwanza ilivyojitokeza. Kwa umma huu shangwe itakaojaa ndani. Bwana mzee, hebu kabla sijaendelea kukujibu, umeona vibendera hivi? Utaona vinapepea vingi sana. Ushafahamu bwana? Narudi kwenye swali lako. Yaani sisi kuna pointi 1, wao kuna pointi 2, kwetu hawi changamoto. Na sio sababu. Tuna imani leo tunashinda, tutakuwa na pointi 4 na tutabadilisha msimamo. Inshallah. Mungu pamoja nasi.
Jambo la mwisho na la kukazia, tukiangalia kule hali ya uwanja, mashabiki wamejitokeza, hamasa ni kubwa, mchezo mmeipa heshima kwa kiasi chake. Tunaona kama ni fainali kwenu nyie, na mechi ambayo itakuwa na morality kwa wachezaji. Tunasikia huko viongozi wamewekea bonus wachezaji wenu, lakini pia tunaona nyie kwa namna gani mmekuwa mkiwapa morali baadhi ya wachezaji wenu mechi up to mechi, kama vile Kibwana Shomari akina Pacome Zouzoua. Kwa hiyo leo tutarajie mechi ya namna gani? Kwa mwisho, kwa kuhitimisha,
Kwa kuhitimisha, leo ni mechi nzuri na kama umetaja mchezaji hapo Kibwana Shomari, kwanza tunamshukuru kocha Ramovic kwa kutushtulia mchezaji wetu. Kuna baadhi ya wachezaji let's say tuseme walipotea ama walikuwa hawaonekani, so sijui niweke kauli gani, lakini hawakupata nafasi nzuri na muda mwingi wa kucheza. Lakini kocha Ramovic amekuja, mtu kama Kibwana Faridi Maliki Musa amerudi.
Kote huko najua ukote.
Kwa hiyo tunamshukuru kocha, na mechi ya leo ni mechi ya ushindani, ni mechi ngumu kwetu na kwao Mazembe. Kikubwa ni kusimama imara, sisi kama mashabiki kwa pamoja tuwape support wachezaji wetu, uongozi wetu, na kama kawaida shangwe ni lile lile, gusa achia, twende kwao.
Twende kwao.
vipi leo Dube atawainua tena?
Rudia, rudia, rudia hiyo, rudia hiyo.
Ndugu yangu nataka nirudie, gusa achia.
Twende kwao.
Bwana Dube anatupia, weka akilini hiyo, Dube anatupia, na nitaomba unitafute baada ya mechi. Dube anatupia na ushindi tunapata kuanzia goli 3 na zaidi.
Sawa, kila la heri, shukrani.
Amina, asante sana kaka.